Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News na tutakwenda kutazama yafuatayo kwa muhtasari. Simba imesema haiogopi kutumia uwanja wa Azam Complex licha ya kutumiwa na Yanga. Tanzania, Kenya na Uganda rasmi sasa kuwa wenyeji wa fainali za mataifa Afrika AFCON 2027. Na kimataifa, winga Manchester United Antony ajisalimisha kwa polisi wa jiji la Manchester kujibu mashtaka ya udhalilishaji. Mtazamaji, karibu sana. Mimi naitwa Juma Idi na kubwa zaidi kama nilivyokujuza kwa muhtasari ndio ambao tutakwenda kuiangazia kiundani. Taarifa yetu ya kwanza, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amewatoa hofu mashabiki wa timu hiyo ya mnyama kwamba kutumia uwanja wa Azam Complex katika mechi yake ya marudiano ya raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamo Jumapili hii. Ahmed amesema huo ni uwanja wa Azam FC na wanakwenda kucheza kutafuta matokeo, haijalishi timu gani imekuwa ikiutumia uwanja huo. Hapa nikimnukuu Ahmed Ally anasema ule uwanja sio wa nyuma mwiko, akimaanisha Yanga. Sisi tutacheza na tutaingia hatua ya makundi, wala mashabiki wasiwe na shaka hata kidogo. Kumekuwa na maoni ya watu tofauti tofauti wakisema huenda ule uwanja kwa sababu unatumika na mtani wake, basi Simba asiende kuutumia, aendelee kutumia uwanja wa Uhuru, lakini wenyewe wanapeleka kule na kusema lolote litakalotokea kule basi wao wako tayari, lakini wanakwenda makundi kwa sababu ule ni uwanja wa Azam. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally. Tuachane na taarifa hiyo, tuende katika taarifa nyingine ambapo Tanzania, Kenya na Uganda zimeshinda zabuni ya kuandaa mashindano ya soka ya Afrika AFCON 2027 kwa pamoja baada ya kuzishinda nchi za Senegal, Botswana pamoja na Misri. Bodi ya kamati ya utendaji ya shirikisho ya soka Afrika CAF imetangaza taarifa hiyo hii leo mbele ya ujumbe wa Tanzania, Kenya pamoja na Uganda hadi ikapelekea rais wa shirikisho ya soka Tanzania TFF Wallace Karia kuweza kutoa machozi kwa hisia kubwa kabisa. Lakini ujumbe wa Tanzania uliongozwa na waziri Dr. Damas Ndumbaro ambaye aliongoza kampeni hiyo akiwa pamoja na viongozi wa mashirikisho ya soka ya Kenya pamoja na Uganda, lakini pia pamoja na viongozi wa wizara hizo za michezo za Kenya na Uganda. Hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa Afrika Mashariki kuandaa fainali za AFCON tangu miaka 66 iliyopita, fainali hizo kuweza kufanyika kwa mara ya kwanza kote barani Afrika. Tuende katika taarifa za kimataifa ambapo winga wa Manchester United ama mashetani wekundu Antony amerejea kutoka kwa Brazil na amekubali kwenda kuonana na polisi wa jiji la Manchester ili kujibu maswali kuhusu tuhuma nzito zinazotolewa dhidi yake. Inafahamika kuwa kijana huyo mwenye umri wa miaka 23 yuko tayari kusalimisha simu yake kwa GMP ili kusaidia uchunguzi wao. Mpenzi wake wa zamani Gabriela Cavallin alitoa maoni ya unyanyasaji kupitia chombo kimoja cha habari nchini Brazil ambacho Antony pia alikanusha kuhusiana na tuhuma hizo. Na tukimaliza kule nchini Italia ambapo wakala wa Victor Osimhen Roberto Calenda ametishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya klabu ya Napoli baada ya klabu hiyo kumkejeli mshambuliaji huyo katika mitandao ya kijamii. Napoli waliposti video katika akaunti yao ya TikTok ikimwonyesha mshambuliaji huyo wa timu ya taifa ya Nigeria akikosa penati katika mechi dhidi ya Bologna na sauti ya juu ikisema penati nyepesi kabisa imetoka nje. Chapisho hilo baadaye iliweza kufutwa tangu wa posti hivyo. Kumekuwa na mgogoro kwa wa hivi karibuni, ikisemekana pia Victor Osimhen alipobadilishwa katika mechi na Bologna aliweza kumtolea maneno kocha wake, kitu ambacho alionyesha utovu wa nidhamu. Mtazamaji, tumehitimisha hivyo katika PM Sports News na video yetu ya hii leo. Cristiano Ronaldo ameendelea kupendwa ulimwenguni kote na staili yake ya swi. Hapa tumuone shabiki wake huyu akifunga goli kisha akimwiga. Hebu tuangalie shabiki wa aina gani huyu hapa. Rafiki yangu huyo naye ameonyesha kwamba ni kipenzi cha Cristiano Ronaldo katika ile Swi, unaruka afu unaapa mgongo mashabiki wakiona jezi swi, ikimaanisha yes kwa lugha ya Kihispania. Mtazamaji, pia unaweza kutucheki katika mitandao ya kijamii ya TikTok, Twitter na Instagram PMTVTZ. Nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangla. Usikose pia kusubscribe katika channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza ndani ya masaa 24 tunapoweka taarifa zetu mbalimbali. Nikutakia tena mpaka time nyingine, kwa heri.
Crazy Rocket now available on PMBet.